Msanii wa Bongo Flava Marioo mwaka 2022 umemwendelea kuwa vyema kwake, na hii ni baada ya kampuni kubwa kuendelea kumwamini. Siku ya leo Marioo bana amepata dili jingine, ambapo kama utakumbuka, baada ya kupata dili la Tigo, leo hii ametangazwa kuwa balozi wa kampuni ya michezo ya ubashiri ya Parimatch, na hii ni baada ya mkataba huo, wengi wakamuuliza maswali kuhusiana na imani yake ya kidini. Je, inaweza kuruhusu kuhusiana na hilo pamoja na mambo mengine mbalimbali. Huyu hapa Marioo akifunguka mbele ya waandishi wa habari.
Umepata dili, labda watu wanataka kujua ni dili lako la ngapi ili uko kama Marioo?
Official ni ya pili.
Aha.
Yes, ya pili.
Baada ya?
Baada ya Tigo inakuja ya Parimatch.
Ah, okay.
Yes, yeah.
Sawa. Labda watu wanataka kujua utawatendeaje haki ndugu zetu hawa wawili. Huku uko na Tigo, uko na Permit na nahisi hayaingiliani. Kazi yako kubwa itakuwa nini huku na huku?
Kazi yangu mimi ni balozi, kwa hiyo nafikiri kazi ya balozi kwenye kitu husika kinafahamika.
Yeah.
Kwa hiyo kazi yangu ni kuiwakilisha Parimatch lakini na Tigo pia, kwa sababu ni kampuni ambazo hazingani kwa namna yote, lakini nafikiri nitafit kila sehemu na nitatenda haki.
Na uko kwenye makusanyo kukusanya mtonyo wa kutambulisha album.
Yes. Yeah, sure. Na sio album, ni bomb.
Eh, ni bomb.
Yeah.
Yeah, okay.
Yeah.
Sawa, ulilizungumzia sana kupitia Insta story zako kwamba ngoma ulizonazo mzee wangu sio za kitoto sana.
Yes.
Labda kwa nini unaanza na mkwara hivi Marioo?
Nitagusia kidogo tu kwa sababu sio siku husika. Kama nilivyoambia kwamba nitaita kwa ajili ya album kwa sababu ndo iko kwenye yani mwisho mwishoni kabisa.
Yeah.
Kwa hivyo itafaa tuitane sehemu nzuri tupate hata lunch na nini tuongee kuhusu album, then tuwape album yao. Na unajua tofauti wa album yangu na nyingine. Unajua album mimi sijaichukulia kama ni nyimbo zilizobaki ndo nazitoa kwa pamoja ni album, hapana. Mimi album yangu kila ngoma inaweza katoka kama single, yani inaweza kujitegemea.
Okay.
Kila ngoma ina misuli na miguu na mikono, inaweza kutembea, inaweza kukimbia. That's why inasema album yangu ni noma, yani ni noma. Na nyinyi mnajua the way ambavyo kila siku nimekuwa na tease kuhusu album, huu mwaka sasa hivi ushapita. Kwa hiyo nimekaa vizuri na nimeweza kutengeneza album, na kwa muda mrefu sana nimekuwa sionekani, sifanyi show kwa sababu nilikuwa busy na album na najua kwamba album ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Kwa hivyo sitaki kwenda mbali sana kuhusu album kwa sababu leo ni siku ya Parimatch. Niwaambie tu kwamba album yangu mimi ni noma. Na yes.
Tumeona baadhi ya wasanii wengine mara nyingi waga wakitaka kutoa album, wakisikia msanii mwenzake anatoa album wanakuwa wagumu sana kutoa.
Yeah.
Kwa mfano ikitokea labda msanii muda huo anataka kutoa album na wewe unataka kutoa album, kwako ikoje?
Mimi kwangu iko tu poa kwa sababu unajua mpaka mtu anatangaza tarehe ya kutoa album, maana hiyo washaisema kwa ndani muda mrefu sana, washapanga. Na siamini kwamba kuna ile ya kwamba anatoa album kwa sisi tumwekee mbele, hiyo siamini.
Okay.
Kwa hiyo mimi muda mrefu natangaza kuhusu album, lakini kuna watu wamekuja hapa kati wametoa album, na sidhani kwamba wametoa kwa sababu yangu mimi.
Okay.
Najua tu ni ratiba zao na watu, unajua siku ina masaa 24.
Yeah. Yeah.
Hawezi kusikiza tu ngoma za mtu fulani peke yake, lazima watasikiza huku, watasikiza huku. Na kama kweli nimekaa chini na nimetengeneza album ambayo najisifia kabla sijaitoa, basi watu wataisikiza muziki wangu na wataenjoy.
Sawa, weekend iliyopita tulikuwa na weekend kubwa sana kwa sababu album mbili ziliachwa. Of course album moja, alafu moja ni EP ya Mbosso. Na tumeona ulihudhuria kwa Mbosso. Kwanza comment zako ni zipi kuhusiana na EP ya Mbosso, alafu pia kuhusiana na album ya Harmonize. Wote ni washikaji zako I think.
Zote ziko poa. Ziko poa, lakini kuna EP na album zao, lakini kuna album yangu pia.
Eh, hiyo ni tofauti sana.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo unawaambiaje kwamba?
Nafikiri watu waendelee kusubiri tu. Tangaze tarehe, tutoe kimbunga.
Kwa kutease tu labda kuna international artist ambao pia kwenye album yako.
Yeah, of course.
Sawa, juzi pia tumeona umeroll sana na Diamond, umeenda kwa mpaka kwa Jux, lakini pia mlianzia kwa Mbosso.
Yes.
Ni nini ambacho labda kipo kati yako na Diamond? Unategemea labda kuona collab kwenye album au?
Sasa nafikiri tungeishia hapa kuhusu album. Tusubiri album ikitoka, tuone kwa nani na nani, lakini niwape tu, niwaambie tu kwamba album yangu ni kali.
Okay.
Yes.
Sawa, tunataka kujua vibe ilikuwaje wewe Jux, Diamond na nini? How was it?
Ilikuwa poa. Yeah, it was good.
Eh.
Yes.
Kama utajali, Omari, kwa imani yako kwenye michezo, najua.
Kumbuka kwamba pale mechi wanacheza wanashinda pia. Yeah,
Sawa, tuko kwenye parliament.
Okay, sawa, kwenye michezo ya kubashiri kwa imani yako hii ikoje?
Yes. Watu wanacheza wanashinda.
Nadhani hujaelewa swali langu. Kwenye imani ya dini namaanisha.
Imani ya dini unamaanisha?
Imani ya dini. Masuala ya dini wewe niachie kwa sababu yani masuala ni masuala yangu mimi na imani yangu.
Utadili nayo.
Mimi imani yangu naamini kwamba Mungu yupo na Mungu ndo mwenye kila kitu. Na hii naamini kwamba ile riziki pia yeye Ameimwagia baraka zote mimi kuipata.
Unajua kwa sababu gani nimekuuliza hilo swali? Tulimwona Alikiba Kenya aliulizwa kuhusiana na issue ya michezo ya kubeti na akasema yeye imani yake haimruhusu.
Oh. Yeah, ni King Kiba. It's me Marioo. Yes, kwa hivyo yes, ni Marioo.
Sawa, toa comment kuhusiana na ngoma yetu ya hii mpya latest song. Watu wanajaribu kusema kwamba moto wa Marioo kama umepungua kimtindo hivi, tulitegemea mahiti mahiti mahiti, lakini hii imekuwaje baba?
Nafikiri mnanifuatia vizuri na official release yangu ya mwisho ni DRX. Hii ngoma nyingine ni nyimbo yangu tu mimi mwenyewe, ni ipo tu, kwa hiyo nimeamua niweke kwenye platform na sio official song. That's why huoni link yake kwenye bio pale.
Oh. Ah, okay. Sio kwamba ulihofia labda dundo lime nani?
Yes. Ah, no. Mimi sijawahi kuhofia chochote.
Ah, okay.
Ukitaka kuamini hilo subiri album inakuja.
Sawa, nitalenga labda.
Yes. Nitawaambia, that's why nasema kwamba nitawaita.
Itakuwa na ngoma ngapi labda?
18.
18.
Yes.
Wow.
Ya tatu au nne zitakuwa zimetoka, afu nyingine zitakuwa zote mpya.
Inakuwa na ugumu gani msanii kutengeneza album? Tumeona Harmonize katoa album tatu ndani ya miaka 3. Tuzungumzie kwa kweli.
Noma sana kwa sababu kwa mimi, lakini kwa sababu mimi sijui watu wanavyofanya na nini na nini, lakini mimi kwa sababu nilikuwa nataka kuhakikisha kwamba kila ngoma kwanza naipenda na kila ngoma itakuwa na picha na sura nzuri kwa watu, hilo tu. Kwa hivyo lazima nitumie muda mwingi na nini. Asanteni Parimatch, wanacheza wanashinda.